Hebu leo tujifunze kuhusu jambo moja. Kuna mfano mmoja mzuri sana. Kuna siku moja profesa mmoja alikuwa darasani akachukua jagi, naona kama jagi, nimeamua kuchukua jagi ili usisahau. Akachukua jagi, akachukua mawe makubwa makubwa tu akayapanga ndani mpaka juu. Akawaambia wanafunzi wake, vipi, mnalionaje, limejaa? Wakasema ndio, limejaa. Basi profesa akachukua kokoto ile ndogo ndogo akajaribu kuziingiza huko, zikaingia zote. Akawaonyesha, akamwambia limejaa. Wakajibu wakasema ndio, limejaa. Basi profesa akachukua tena mchanga, unajua mchanga ulivyo particles ndogo, akaeka ndani, ukaingia wote mpaka juu. Akawaonyesha, akamwambia umejaa, limejaa. Akasema ndio, tena wakajibu kwa nguvu, limejaa. Basi profesa akachukua maji akaweka tena, maji yakaingia yote. Akawauliza limejaa? Wakawa na mshangao, wakasema ndio, limejaa, tena kwa unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, hili ni somo zuri sana kwetu. Yale mawe ya mwanzo ya kuweka haya, tunaweza kusema ni familia yako, watoto wako, mke, mume na afya yako. Hivi ndio vitu vya kwanza vya kupanga kwenye jagi. Yaani hivi ndio vya kuangalia kwa makini sana. Yale zile kokoto zinazokuja baadaye ni kama kazi, gari, mashamba, nyumba vinakuja baadaye. Visitangulie. Vikitangulia yale majabali makubwa makubwa, mawe makubwa makubwa hayataingia. Kwa hiyo haya majabali ni afya, familia yako, watoto, mke, mume na ndugu wa familia. Hawa wanapaswa wapate nafasi ya kwanza kabisa katika maisha yako. Usiwe bize sana na hivi vitu vingine hivi nyumba, sio nini, magari, alafu unasahau vitu vya kwanza. Usianze kuweka mchanga. Mchanga ni kama vitu vidogo vidogo, small matters, yani stuffs, vitu vidogo vidogo hivyo. Visije vikaingia vya kwanza kwenye jagi. Wala usianze kuweka maji kwenye jagi kwa sababu vitu vingine havitakuja kuingia. Kwa hiyo inabidi utangulize kwanza majabali. Yani kwenye maisha upate muda wa kuangalia afya yako. Afya yako ni muhimu. Kazi ndio una kazi, uko busy sijui, lakini pata nafasi ukae na familia yako, kaa na mke wako, mpange vitu. Usihame na vitu vya kazini ukaja navyo nyumbani sijui nini, kila saa simu yako tu, una muda hata dakika 3 kuongea na familia yako. Panga majabali haya ndio ya kwanza, inabidi yapangwe yakae kwenye nini? Kwenye jagi. Akisha yanakaa kwenye jagi siku zote za maisha yako. Hebu jifunze hili. Lakini maji tunaweza kufananisha na nini? Maji tunaweza kusema ni Mungu. Maji yakishaingia, kwa mfano ukiwa umeshaweka mchanga, kokoto na yale mawe, alafu kaeka maji, ukiotesha chochote hapa kitaota. Kwa hiyo yale maji tuyafananishe na Mungu, nguvu ya Mungu. Kwamba bila haya maji ukiotesha chochote hapa hakioti. Lakini ukishaweka maji, ukiotesha chochote hapa kwenye mchanga kitaota. Kwa hiyo Mungu aingie, hata kama umejaa full, Mungu apate nafasi ya kuingia kwenye maisha yako. Usimwache kabisa Mungu. Basi hebu jifunze chochote kwenye huu mfano. Nakutakia Jumapili njema. Mungu akubariki sana.